Rudi. Tumeelewana? Wanaume wenzangu mnanielewa? Wanaume wenzangu mnanielewa? Sisi ndio mafaunda wa familia. Sikiliza nikwambie Gesura. Ulikuwa unanisimulia nikaona ya kwamba umepata ufahamu. Sikiliza nikwambie rafiki yangu. Aliyeweza kuweka misingi ya kiroho kwa watoto alikuwa Ibrahimu, sio Sara. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa ujue wakina Dori wanasimameje kwenye maisha ya kiroho. Wewe ndio unatakiwa ujue mke wako bado amemshika Mungu au la. Wewe ndio mtoa dhamana, wewe ndio baba. Tunaposema mtoto tunamwangalia Gesura, tunaposema Dori tunamwangalia Gesura, tunaposema si Yohana tunamwangalia Gesura. Watoto wako wote tunamwangalia Thomas Gesura. Wewe ndio maana mimi nina muda wa kuongea na watoto wangu. Nina muda wa kumwambia Gabriel, wewe ni mbegu ya Mungu. Aanze kunisikiliza akiwa hivi. Na nikiongea mtoto wangu ananisikilizaga. Namwambia unatakiwa ukae hivi. Wewe ni wa hivi. Tabia yako ni hivi. Hata ukienda kanisani, ukikutana na watoto wengine wanacheza cheza, wewe usicheze cheze. Wewe umeenda kanisani, mwalimu wa Sunday school anapofundisha, tulia, kwa sababu wewe ni mbegu ya Mungu. Na kana mtoto wangu kumfundisha. Watu wengi hapa, mabinti wengi hapa, mlikosea maisha kwa sababu malezi ya baba zenu hayakuwa mazuri. Kuna wengine mlipewa mimba kwenye umri mdogo kwa sababu hamkujua mapenzi ya baba. Ulipomsogelea baba kumwambia baba nahitaji 500 ya kununua ndawea, baba alisema niache. Ukakutana na baba mwingine barabarani, ukamwambia naomba 500 ya kununua ndawea, akasema 500 tu, nataka nikupe 5,000. Kesho ukamfulia nguo. Hakuna mtoto wa kike hata kama angebaki na mama yake masaa 48 apati chochote mtoto wa kike kwa mama. Mtoto wa kike anahitaji joto la baba, na mtoto wa kiume anahitaji joto la mama. Kwa hiyo wanaume wenzangu, nyinyi ndio mnakuwa mabingwa. Nasema sisi, mimi mwanaume mtu mzima bwana, sitaki nikemewe kemewe. Hey, hey, nitakukemea tu. Tafuta mlango wa makanisa ya kihuni. Mimi nitakukemea, nitakufundisha ukae vizuri, kwa sababu unapokuja kanisani mimi ndio baba. Wewe ni baba nyumbani. Nikikuacha utaangamia. Nikikuacha utapotea. Unafikiri kwa nini wa mama wengi ndio wanakuwa wako karibu na wachungaji? Niwape siri leo baba. Wamama wanawaogopaga wachungaji, wanawanyenyekea. Ila ninyi wa baba mna viburi vingi. Mchungaji hana muda na wewe. Hata kukupigia simu kukuambia kwamba nataka niende kwenye nyumba fulani, anaogopa kwa sababu umejaa na kiburi. Nataka nikwambie, wababa walioacha historia mkubwa kwenye familia wakina Ayubu walikuwa wanyenyekevu. Vijana wa kiume wa baba, acheni ujuaji, nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mungu anataka arejeshe. Amepiga familia zetu, anataka arejeshe. Sisi kama wanaume wenye agano, Mungu hakufanya agano na mwanamke, Mungu alifanya agano na mwanaume. Rudini msalabani, turudi na sisi tuwe na uwezo wa kupomoka chini, tunyenyekee. Anayefundisha yule mzee pale, yule mzee watu wanasema hivi, unamnyenyekea, unamnyenyekea Benja, mbona mdogo? Anasema hivi, Walimwambia kabisa umeacha kanisa. Yule alikuwa na kanisa, alikuwa anachunga kanisa. Kaacha kanisa yule mzee. Yuko hapa.
Anasema mimi sijatoshea. Mimi sijatoshea. Nataka nikakae chini ya yule baba. Nikakae chini ya yule baba. Sijatoshea. Na hajawahi kunidharau hata siku moja huyu baba. Akinipigia simu anapiga simu kwa adabu. Anapiga simu kwa adabu. Na mimi nimemkaribia kwa sababu ya unyenyekevu. Siri ya mafanikio ipo kwenye unyenyekevu. Ibrahimu lilikuwa ni nyenyekevu mno. Siri nyingine, nivumilie, wamebana saizi hapa wa baba na vijana, wamebana saizi hapa. Roho Mtakatifu kawabana, na mimi ngoja niwabane hapa hapa. Anayetakiwa kuwatolea sadaka watoto ya familia ni baba, sio mama. Mama anapotoa sadaka kwa watoto, unahamisha heshima yako unampa mama, na watoto watasikia tu mama, watakuwa wanamsema mama, watakuwa wanamuelewa mama. Biblia inasema Ayubu ndiye aliyechukua sadaka kwa hesabu ya watoto wao akapeleka wapi? Madhabahuni. Na Ibrahimu ndiye aliyewatolea sadaka wakina Isaka. Kwa nini anawatolea sadaka? Ibrahimu anajua kwenye madhabahu alizotoka kule ni madhabahu za kishirikina. Sasa anasema nitawatolea sadaka ili madhabahu za kifamilia zisiwakute watoto wangu, watoto wangu waweke kwenye madhabahu ya Bwana ili zile sadaka zinene mema, kitovu kikatwe, wawe na uzao mwingine ambao una neema ya Mungu aliye hai. Wanaume mnanielewa? Wanaume mnanielewa? Lazima turudi nafasi yetu, tumewachia wanawake. Mungu analia, analia, anasikitika, sema ay. Lakini naamini baada ya haya mafundisho Mungu hatalia tena, Mungu hatasikitika tena. Sikia, niko mwisho, niko mwisho. Mithali 16 mstari wa 5. Mungu anataka turudi kwenye maisha ya utii. Bora mashita ya Masia. Mithali 16 mstari wa 5. Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Kwenye Kumbukumbu la Torati tumesoma, unapoleta kiburi wewe, unapoleta kiburi kwa Mungu, adhabu haiji kwako tu, inaenda kwako na uzao wako. Lakini leo unaporudi kwa Mungu na kuweka unyenyekevu, baraka inakuja kwako na uzao wako. Mithali 29:30. Mithali 29:30. Mithali 29:30. Sorry, Mithali 29:23, sio 30. Mithali 29:23. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Ndio maana Ibrahimu aliheshimiwa. Mungu alimfanya awe na heshima kwenye mataifa yote. Ndio maana leo hii tunasema tumebarikiwa kwa baraka ya nani? Ya Ibrahimu. Tumebarikiwa kwa baraka ya Ibrahim. Kwa nini? Huyu Ibrahim baba yetu wa imani alimtii Mungu. Nipige story naye kwa dakika moja. Ibrahim alikuwa ndiye kiongozi Wa familia yake, kwa baba yake ndiye aliyekuwa mkubwa, na siku zote mkubwa ndiye mbeba mikoba ya familia. Ibrahimu aliposikia Mungu anasema toka, anasema kweli umezaliwa hapo, lakini familia yako, wazazi wako hawamwabudu Mungu aliye hai. Sasa Ibrahimu, mimi nataka nikubariki. Kama unataka nikubariki, achana na mila, desturi na kawaida za familia yenu. Toka, achana na miko hiyo, achana na hizo taratibu, toka. Ibrahimu akasema, wewe Yawe, kwa kuwa umesema na mimi nitatoka. Na Mungu katika Mwanzo 12 anasema utakapotii nitakufanya kuwa taifa kubwa. Unaweza kuona nimekwambia utii ni daraja la kuelekea nini? Mafanikio. Lakini kiburi ni geti linalofunga baraka zako na mafanikio yako katika Bwana. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Sikiliza.